Thank you very much. Na pole sana our brother for whatever is happening in Olmoran. Tunakuombea kila laheri na ninajua PM amesikiza yale mambo. Sasa mimi nitamuita mwenyekiti wetu ambaye ni gavana wa Nyandarua na nitamuomba jambo moja. Gavana Kimemia, Gavana Kimemia, Gavana Kimemia, nataka kukuomba jambo moja. Ngoja, ngoja. Haya, nataka ukimaliza kama mwenyekiti wangu uniitie CS Munya, alafu nitarudi kuja kumkaribisha.
Haya, asante, asante sana, asante, asante. Your Excellency, and all the protocols are observed. Wananchi wa Nyeri na mahali popote, najua kuna wageni wengi sana ambao wametembelea counties mingi sana, hata kwetu Nyandarua tuko hapa. Hamjamboni tena. Wangapi wanasema Raila tosha? Wangapi wanasema Raila tosha? Asante. Mimi nafikiri kwa sababu mengi yamesemwa, hakuna haja mimi kurudia hiyo. Ni kuendorse yale yote ambayo yamesemwa. Wale ambao wataenda kuulizwa, mlisema namna gani wakati mmerudi nyumbani, mtasema yes, tumekaa, tumesign, tumekubali hilo azimio la umoja, na ni umoja wa wananchi wote wa Kenya, haki yao, usawa wetu, wamama wetu, vijana wetu. Si Raila tosha wananchi wetu? Katika mikono ya huu mzee tuko salama na tutakuwa safi. Mambo ya kahawa, mambo ya majani, mambo ya viazi, mambo ya mchele, mambo ya miwa, mambo ya maendeleo yetu ya livestock, hiyo yote ndio iko katika hilo azimio la amani, maana hatuwezi kuacha mali yetu ambayo tunafanya kazi katika taifa letu. Our economy na umoja wetu na usawa wetu zinapelekana pamoja. Niwaambie ili nikae chini, huyu mzee tumefanya kazi naye muda mrefu sana katika serikali, na nilikuwa na yeye ndiye tulikuja naye hapa, akasema, watu akasema woni mutongoria yake njamba. Wakati huo alikuwa amesimamia mzee Kibaki, akamfanyia campaign, akasimamia serikali wakati mzee Kibaki alikuwa mgonjwa, na tukaenda vizuri sana, na nikawa secretary wao wa cabinet. Na niwaambie, jana nimewaambia vijana hapa na vijana wetu na wazee, hata hizi ma university mnaona hapa, Kimathi University, Karatina University, hizi mabarabara, hizi maji projects mmeona hapa, yule aliandika hiyo cabinet memo ni Mheshimiwa Raila Odinga. Tumpigie makofi wananchi wetu, anatosha, anatosha. Na niwaambie mimi siwezi kuwadanganya kama hatoshi, anatosha. He is a professional. Yeye akiingia serikalini anajua kutofautisha ile politicking na mambo ya professional handling of state affairs na statecraft. Kwa hivyo ni mtu ambaye tukimpa serikali next year ataongoza serikali, atasimamia serikali vizuri. Hii upuzi iko Rift Valley atamaliza, mambo ya usawa ataweka katika taifa letu, achunge vijana wetu, achunge wamama na wazee na mali yetu. Sisi Mheshimiwa Raila, sisi ni watu ya kutafuta mali. Sisi tunapenda kutafuta mali yetu, tukule jasho yetu. Sisi tunakuuliza tu ukiingia pale Ikulu, tusimamie enabling environment, private sector yetu, professionals wetu waingize kwa serikali. Niwakumbushe wakati Mheshimiwa Raila alikuwa na ofisi yake, department moja floor mzima ilikuwa imejaa ma consultant. Kulikuwa kitu ilikuwa inaitwa NEST. Alikuwa ameleta watu kutoka China, kutoka US, kutoka Brazil. Anyang' Nyong'o hapa akatengeneza Vision 2030 tukiongozwa na baba na Mheshimiwa Kibaki, na serikali yetu ikaweza kuachieve hiyo 7% ya uchumi ambayo. Kwa hivyo tunaongea mambo ambayo ni haki, mambo ambayo ilifanyika katika taifa letu. Hatuwezi kuja kudanganyana hapa, tupatie mtu serikali alafu atuumize. Tunaweza fanya hivyo kweli? Huyu hawezi kutuumiza, anatosha, anatosha, hatoshi. So mimi ni mtoto wenyu, mimi mtoto wenyu, and I cannot tell you lies. With Baba we are safe. We are safe. Kuchunga serikali na maisha yetu, we are safe. Ile mambo imeongewa ili nimalize, na tulikuwa na baba serikalini. Ile mambo mmeambiwa hapa na yule mama wa Nyandarua Elizabeth pale Kiambaa. Siku moja wakati nitembea, Mheshimiwa Raila nakwambia, na PC yangu wakati huo ako hapa Hassan, Hassan simama, huyo alikuwa PC yetu Rift Valley. Tulienda siku moja, siku moja niliambia baba, ile mambo imeelekea huko Kiambaa, tafadhali wacha twende kule tuzike hii watu yetu. Siku moja nilinunua masanduku 38, 38 masanduku ya watu ambao walikuwa kwa masanduku, wengine Wajaluo, wengine Waluhya, wakikuwa of course walikuwa wengi kwa sababu ya mtu ambaye alikuwa haamini ya kwamba hawezi kuheshimu maisha ya watu. Mnaweza kupatia mtu kama huyo serikali wananchi wetu? Sasa sikia Rift Valley vile kunaendelea pale Laikipia na pale kwa Tolgos, watu wanauawa. Tafadhali tutikae hitikere. Nimegwetekera ũguo andũ aitũ. Baba anatosha ama hatoshi? Wangapi wanasema anatosha? Asanteni sana, asanteni sana. Mimi nafikiri nataka kutoa shukrani, shukrani kubwa sana. Vile tumeulizwa tutasaini MOU na wale zile blocks ambazo tuko nazo ya Nyanza, ya Northeastern, ya Coast, kama Central Kenya, na tukubali ya kwamba sisi wakati tulikuwa tunashindana na baba tuliharibu jina yake sana. Tuliharibu jina yake na ilikuwa tu ni uongo, ni siasa ile politicking. Sasa imefika wakati tuingie mashinani, tuambie watu wetu ukweli. Hii ilikuwa ni porojo, ilikuwa ni siasa, tukamuita Kemondo, tukamuita Kinini. Sasa hii ilikuwa ni porojo tu ya kutafuta kura na kushindana. Sasa ni wakati wa ukweli, tuambie wananchi wetu ukweli ya kwamba baba anatosha, na tuambie anatosha kuendesha serikali. Nafikiri kwa hayo machache nitoe shukrani tena za kwa sababu tumekuwa na huyu mzee Macharia muda mrefu sana katika serikali yake. Hata nilikuwa mwana serikali mdogo kabisa, na najua shida ambazo ameenda, na saa hii amelete Citizen, saa hii mko live, mnasikizwa live. Umoja umekuja, amesaidia baba, hata nawe Bwana Macharia, Mungu akubariki tukiendelea mbele. Asanteni sana, tumpigie makofi Mheshimiwa Macharia. Sasa nataka kumwalika, nimwalike CS wetu, CS Munya. Hiyo mambo yote CS Munya anafanya, ameambiwa na rais, fanyeni kazi vizuri na Mheshimiwa Odinga ili kofi yetu, majani yetu, viazi yetu, mandizi na vitu vingine yote, maziwa, mchele, yote iweze kulindwa. Tumpigie Mheshimiwa makofi.
Sawa.
Asante sana.
Asante sana Prime Minister.